Yesterday I saw Kangaroo Boys waliamua kustrike, na waliamua kustrike after mwalimu alichukua mwanafunzi akampiga na akamuumiza. Na hawakustrike tu peke yake, walistrike na wakaenda kuripot mwalimu kwa police station usiku. Imagine having a generation whereby they will disagree with their teachers, washikane wa strike na waamue kupeleka mwalimu kwa police station waende wamshtaki huko. And after wamemshtaki waamue kwenda nyumbani. And I asked myself that hii generation yenye tuko sahi, if one day watatake uongozi kutakuwa aje? And you know we are living in a you know one thing, we are living in a dynamic world and a couple of things are happening. You can just wake up one thing and another thing is happening. Because mi si imagine kitu kaa hiyo time yetu ingekuwa inge happen. Time yetu ulikuwa unasema, time yetu ungesikika tu na plan tu maandamano ama strike kwa shule, bro, ulikuwa unaexpeliwa. Na ukiexpeliwa ni hivyo, huwezi chukuliwa na shule ingine. Hivyo ndo life yako ya high school inaisha. But siku hizi vijana wanafanya vitu wanatushtua. Wanatushtua kabisa. The other day we saw Litein Boys waliandamana, the same same thing ilikuja ikahappen shule. Kulikuwa na misunderstanding between teachers and student. Na wanafunzi wakaamua na wanafunzi wakaambia walimu mtakipata leo. So the student walienda kwa servants quarter ya walimu, wakachukua chakula, wakaenda wakapika pancake na mayai, wakaenda wakalala kwa vitanda za walimu. Afterwards wengine wakaenda kwa bazaar wakachukua pesa wakaiba. I even saw another clip, a student driving a school bus, na nikajiuliza wanafunzi walitoa wapi hii skill.
Mshatoa basi. Hey.
Yaani mwanafunzi anaenda anachukua funguo ya basi, anakalia basi alafu anaendesha.
Toka mbele.
Ilisemekana hadi walienda wakaenda kwa bazaar wakafungua hizo safe wakatoa pesa, na wakaenda mahali kuna CCTV server, wakaenda wakatoa kila kitu in a way that hawezi patikana. And I asked myself, mbona hizi vitu zote zina happen?
Cheki basi bana nganya.
Na kama ni msee mwenye umekuwa ukifuatilia news sana, tukiapproach December, actually when we are approaching the national exams, wanafunzi wengi wanakuanga na ile tension ya like, tunaweza anguka mtihani, so acha tusome shule, we are not ready for the exam, we are not ready for the mock exams.
Eti nganya, cheki break mjo. Noma. Noma, career choice. Basi imeenda.
Unaona? And it's something that teachers and parents need to intervene, because hii generation tunaona saa hii, they are going to be the futures of tomorrow.
Kwani anaua kuendesha?
Tupende tusipende.
Imeangukia kwa trench.
And what is happening in school zita happen pale nyumbani.
Na amepenya.
Unaona? And it's high time for now teachers wa realize that we are living in an information era na wanafunzi wako na sauti ya kuongea.
Mseme mnyama bana. Kwanja kuendesha.
Unajua mimi nakumbukanga time yetu tukiwa form 4 huko 2017 huko 2018, ungekuwa tu na fununu kuwa kuna pangwa maandamano ama strike. Bro, mlikuwa mnashikwa, mnapigwa na mnaexpeliwa hadi mnaitiwa makarau. Lakini siku hizi mwanafunzi ataenda staff room apigwe na mwalimu na amwambie, ni aje mwalimu, mimi najua sheria, najua right zangu, hutanifanyia kitu ya upuzi. And that's how things are going to be neutralized. Even sasa ukiangalia some of these private schools, siku hizi huwezi piga mwanafunzi. Ile corporal beating ilikuwa kitambo, siku hizi hakuna, ilikuja ikakuwa abolished. Unaona? Juu utapiga mwanafunzi alafu aende police station aseme like, oh, mwalimu alinipiga akaniumiza. Bro, you'll be charged with assault. Ukuje utukane mwanafunzi na babake ama mamake, you'll be accused of defamation. Unaona? But manze, wanafunzi mnanibamba sana. Juu ingekuwa ni time yetu bro, ati mmeamua mstrike, mngepigwa viboko zingine mbaya sana. But I think like siku hizi wanafunzi wako na freedom ya kufanya kila kitu. Because even I saw wale wanafunzi wa Litein Secondary School walienda wakaambia wazazi wao, we have this famous lawyer by the name Danstan Omari, na tunaenda naye kwa koti na atatutetea because we have our own grievances zenye walimu hawajawahi sikiza. And it's high time the principal, the deputy principal and the senior teacher na walimu wote wakae chini siku hizi. Mnaamua siku moja in a week or in a month to listen to students' grievances. Wanafunzi wanasema, oh, tunafanyiwa hivi, oh, maybe mara uje ina sukari, oh, maybe tunalala late, tunalala tunaamshwa mapema, oh, kuna hizi vitu zina happen kwa dormitories, like a couple of things. Alafu najua watoto wa siku hizi ni wajanja sana. When you decide to listen to them, mtakuwa poa sana na wao, but ukiwaonyesha wewe ni mjuaji kuwashinda, watakubeba ndogo, watakubeba ndogo kabisa. Unaona? And number one, naambianga watu, if you can't beat them, just join them, because there on top is going to be very lonely, very lonely. Unajua kitambo nilikuwa naonanga mwanafunzi mmoja akifanya makosa, walimu wanajipanga wote, kutoka kwa principal, deputy principal, senior teacher na walimu wote wanajipanga na ile pipe ya gas, mnapigwa viboko nyi wote na hakuna kitu mngeifanya. But siku hizi si ufanye hivyo. Siku hizi tu chukua hiyo pipe ya gas upige mwanafunzi aumie ama afure tu mgongo ama aumie tu kidogo.
Kids are going to strike, they are going to go outside the school and do other things. Juu tunakumbuka hata ile time ya Litein, ile time vijana wa Litein waliamua kuandamana, they even went to their sister schools kuwasalimia. Unaona? Because even yesterday police, they were overpowered by those young boys. Vijana wenye wako less than 16, 15 years waliamua kuoverpower walimu na wakaenda Embu town na wakafanya vitu zao. So what I can tell teachers, parents and the society, manze, let's learn to listen to our own kids. Hao ni watoto wetu tulizaa. Hao ni watoto wetu wenye they are the leaders of tomorrow.